Tukija kwenye tathmini ya magoli, nikiangalia goli la kwanza ambalo Simba amefungwa, tumeona kwamba ilikuwa ni penalty. Aziz Ki alifanyiwa madhambi ndani ya boksi. Naona hapa kijana Hussein Kazi wakati anamfanyia madhambi. Kwanza hii tunakuja kuchukua ni uzoefu, kwa maana kama hapa anakuwa ni beki labda Henock Inonga au Che Malone au Kennedy Juma, ni wana uzoefu, huwezi kufanya madhambi kwa namna ile. Kwa maana ukiangalia kwenye boksi la Simba kulikuwa kuna mabeki, alikuwa Che Malone yupo, kwa hiyo yeye alikuwa ana nafasi ya kumzunguka zaidi, kumzuia asiweze kupiga tu, ili Aziz Ki kubadilisha maamuzi, labda kutoa pasi ambayo ndani huku kulikuwa na mabeki wa Simba washakuja kulikava. Hii ni changamoto ambayo naweza nikasema ni uzoefu. Angekuwa na uzoefu zaidi isingekuwa ni penalty. Lakini pia tunakuja kumsifu na mchezaji ambaye amefanyiwa foul, ni kuweka pressure kwenye mpira ambayo imepelekea kuja kufanyiwa madhambi na inakuwa penalty na wanaweza Yanga kupata bao la kwanza. Hii iliwapelekea Simba kuvurugwa na mbinu zao zote zikaharibika hapo baada ya kuruhusu goli. Wakaanza kuvurugwa na Yanga akakamata sasa mchezo. Kwa maana Simba alikuwa amepata nafasi sana kabla ya kuruhusu goli. Sadio Kanouté alikuwa anapata free header anapiga, lakini zingine zinaenda nje, zingine goalkeeper anadaka. Lakini baada ya kuruhusu goli wakawa wamepotea kabisa na mbinu ambazo mwalimu amewaambia na namna ambavyo wanacheza. Tumeona hata Fabrice Ngoma dakika ya 50 tu ametoka, kwa maana kwamba hakuwa kwenye ile fomu ambayo mwalimu alikuwa anahitaji.